Mazishi yanaendelea na takwimu hakuna. Kibaya zaidi ni kwamba takwimu hizi zilisitishwa ghafla kwa maagizo ya kisiasa ambayo ukiyatazama kwa jicho la tatu utagundua kuna shabaha yake ni kulazimisha wataalamu watengeneze taarifa zinazovutia watawala. Yaani tunaamini katika kujidanganya. Upungufu huu ambao wengi tunaamini ni wa makusudi na wenye kulenga kuipunguzia serikali shutuma za kuchelewa au kwa uzembe kujishughulisha na maandalizi ya kisayansi kukabiliana na janga la korona, yanasababisha ombwe kubwa linalozua taharuki na mkanganyiko miongoni mwa jamii. Huu ndio ukweli ambao lazima tuuzungumze. Yawezekana kuzungumza ukweli wa namna hii ukawa tunahatarisha baadhi pengine hata maisha yetu, lakini tunafika mahali tunalazimika tubebe tu msalaba huu, tuseme tu ukweli, tuendelee kuishi kwa huruma ya Mungu. Sasa ndio maana jamii imekuwa ikijisambazia yenyewe taarifa zinazotokana na vyanzo visivyo rasmi, ambazo pengine taarifa zinatoka kwa baadhi ya wagonjwa wenyewe, pengine idadi ya vifo ambavyo vinatukabili katika jamii. Tunaona ghafla tunazika sana tofauti, tunazika majira ya usiku, tunazika katika mazingira ambayo sio rafiki. Sasa ni ukweli, serikali isiposema, wananchi wenyewe wataona na watasema, na pengine zaidi sasa wanapoona kwamba serikali haisemi, serikali inatuambia mambo ni salama, tunaona tunazika watu wetu, watu wengine watabumba macho, watafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuseme tu ukweli, umuhimu wa takwimu hauwezi kuepukika. Ndugu zangu wa Tanzania, mazingira ya kijamii sasa yanatuaminisha kuwa serikali inaelekea kuzidiwa nguvu na kasi ya kuenea kwa maambukizi haya, kwamba kupuuza kwa mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli na serikali yake maelekezo ya WHO, World Health Organization, ya namna bora zaidi ya kisayansi kukabiliana na janga hili, kupuuza huku kwa serikali yetu imekuwa linapuuza, ikiambiwa mambo ya kufanya pengine hatuyathamini sana. Mazingira haya yamesababisha changamoto na taharuki nyingi kwa wananchi na taifa. Kumekuwa na changamoto, Watanzania wenzangu, na ninyi ni mashahidi, ya kuongezeka kwa vifo vilivyotokana na kupimwa ama visivyopimwa. Kumekuwa na changamoto ya kuenea kwa kasi kwa maambukizi. Kumekuwa na changamoto ya kukosekana kwa mavazi ya kuwalinda madaktari na wauguzi na maambukizi, yaani ile inaitwa personal protective equipment, PPE. Kumekuwa na changamoto za kufungwa kwa mipaka ya nchi zetu, ya taifa letu na mataifa ya jirani. Tumeona hili limetokea kwa Kenya, hili limetokea Rwanda, hili limetokea Zambia, lakini serikali yetu haijatupa taarifa ambayo ni rasmi. Sisi tunaiona hii kama ni changamoto kubwa. Kuna athari nyingi zinazosababishwa na COVID-19, Watanzania wenzangu, hususan za kiuchumi. Tunaambiwa uchumi wetu ni uko imara. Serikali imetuambia uchumi wetu uko imara sana. Hata leo Mheshimiwa Rais amerudia. Sikia waziri wa fedha bungeni majuzi hapa anazungumza jambo hilo. Lakini japo janga hili limedumu kwa muda mfupi, athari zake kiuchumi ni kubwa sana. Ni bahati mbaya sana kuwa pamoja na kulishauri bunge kuitaka serikali kuwasilisha rasmi taarifa ya utafiti kuhusu madhara ya COVID-19 kwa uchumi wa nchi yetu, jambo hili halikufanyika. Japo halikufanyika ndani ya bunge, natambua kwamba limefanyika ndani ya serikali. Tunaitaka serikali ile taarifa ya wataalamu wenu, taarifa ya wataalamu wa serikali ambao wamefanya utafiti kuhusu athari za kiuchumi kutokana na jangwa la corona, msizifanye hodhi yenu ndani ya serikali, toeni kwa umma, umma ufahamu. Niliwaomba mlilete bungeni, hamkupeleka bungeni. Matokeo yake mimi nikasulubiwa kwa matusi na kashfa nyingi, lakini natambua mnayo taarifa ya wataalamu wenu ambayo mmeipata mwezi huu wa 5, inazungumza maeneo kadha wa kadha yaliyoathirika, na kuna maeneo mengine vile vile kwamba hao wataalamu kwa msingi ule ule wa kuogopa wanaweza vile vile wasiwaambie ukweli unaostahili ambao sisi huku mtaani tunaishi nao. Ukweli ni kuwa sekta kadhaa zenye mchango mkubwa kwenye pato la taifa zimeathirika vibaya. Hizi ni pamoja na utalii na ukarimu, usafirishaji na maghala, fedha na bima, biashara za ndani na uuzaji na uingizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi, ujenzi na uchukuzi, na hata kilimo ikishirikisha uvuvi. Sekta hizi, ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na ile value chain yake, na wanasema mlolongo wake wa thamani, unachangia asilimia 65, asilimia 65 ya pato la taifa GDP. Hizi sekta nilizozitaja zinachangia mchango mkubwa sana na kuzalisha zaidi ya asilimia 60 ya mapato ya fedha za kigeni kwa taifa. Foreign exchange generation. Sekta za utalii, usafirishaji, uuzaji mazao nchi za nje, uuzaji huduma nchi za nje. Hizi ni sekta ambazo ni roho ya uchumi wetu wa kuzalisha fedha za kigeni, yani foreign exchange, pamoja vile vile na pato pana la taifa. Sasa kuporomoka huku kutasumbua sana utekelezaji wa bajeti ya serikali na hivyo kukwamisha mipango mingi ya taifa na hata uchumi wa kaya moja moja. Sasa Chadema tunaendelea kushauri nini? Kama nilivyosema, tumeshauri mara nyingi. Sasa si lazima ushauri wetu upokelewe katika ujumla wake, lakini wanaohusika basi watafakari. Lakini ushauri unaotuhusu sisi wa kujilinda tutaufanya na tutaendelea kuufanya hivyo. Ni wajibu wetu, ndugu wa Tanzania, kuendelea kushauri. Hivyo tunapendekeza yafuatayo. Tuishauri serikali isione aibu kushirikisha wadau wengine kupata muafaka na nguvu ya pamoja kwenye vita hii. Serikali isihodhi janga hili, kwani linahitaji nguvu na mshikamano wa pamoja, kwani ni swala kwa kweli, yani nguvu ya pamoja mimi naisisitiza sana. Siombi kazi serikalini wala siombi uteuzi serikalini, lakini natamani kwamba kila mmoja na kila Mtanzania au taasisi ya binafsi, ya umma, shirika la dini, wenye mawazo ya kijinga, wenye mawazo ya kiwerevu, hebu tukae pamoja, tulione ni jambo la pamoja. Hiyo ndio jambo kuu ambalo sisi tunalisisitiza sana na hatutasita. Na hata Mheshimiwa Rais nimezungumza naye mimi kwenye simu, nilimwambia Mheshimiwa Rais, tafadhali shirikisha jamii pana ya Watanzania ili jambo tulibebe wote. Huu ni msiba na msiba haachiwi mtu mmoja. Kwa nia njema kabisa, kwa nia njema. Tunasisitiza tena umuhimu wa utengemano na ushirika na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, SADC, African Union, pamoja na nchi nyingine zilizo washirika wetu wa maendeleo. Tunashauri kipekee ushirikishwaji wa marais wetu wastaafu ili wamsaidie rais wetu ambaye kwa kweli tayari anabeba mzigo mzito wa serikali yake, na serikali yake ina mambo mengi inahitaji kupata msaada. Sijaomba amchague mtu wa Chadema, nimesema marais wetu wastaafu. Kuna mzee wetu Mkapa, sijamsikia karibuni. Kuna mzee wetu Kikwete, sijamsikia karibuni. Hawa ni viongozi wetu wastaafu. Hawa wanaweza wakakimbiana huko, rais wetu akaendelea na mambo yake mengine mengi ambayo anayo, lakini hawa wamsaidie huku nyuma. Sisiombi mimi uteuzi, nimenarudia tena, lakini wako watu ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya serikali, wengine ni wastaafu, wengine wako nje ya serikali. Hawa watu basi, hebu waekeni basi sasa wamweze kuongoza kuendeleza mapambano dhidi ya corona. Sasa serikali ione uwezekano wa kutunga, na hii nalirudia nikijua kabisa kwamba tumebakiza siku chache kumaliza bunge la 11, lakini mimi nalisema kama Mtanzania, likipuuzwa sawa, litakutwa kwenye vitabu vya historia ya kiongozi wa upinzani alisema, mwenyekiti wa Chadema alisema, kamati kuu ya Chadema ilisema, na wanachama wa Chadema wamesema. Serikali kuu.